Zaidi ya watu 45,000 wamefariki dunia kwa tetemeko la ardhi lililoweza kujitokeza katika nchi ya Uturuki, ikiwa lilianza kama kitovu na kuenea katika maeneo mbalimbali ikiwepo Misri, Iraq, Palestina pamoja na Lebanon. Matetemeko haya yalianza kwa ukubwa wa 6.4 Richter, ikafuatiwa na tetemeko lenye ukubwa wa 5.8 Richter, na siku ya tarehe 6 mwezi wa pili yakafuatiwa na matetemeko makubwa mawili zaidi ambayo yaliweza kuua maelfu ya watu pamoja na kuangusha majengo makubwa ya thamani zaidi. Na matetemeko haya yalikuwa na ukubwa wa 7.5 na 7.8. Na baada ya matetemeko haya yaliweza kuachilia maswali kwa watu mbalimbali, ikiwepo waandishi wa habari kutoka katika shirika la BBC, huku akijiuliza kwamba kwa nini majengo haya yameweza kuanguka. Na baada ya kufanya tafiti zaidi, walibaini ya kwamba moja kati ya majengo ambayo yalikuwa na ukubwa wa ghorofa 9 liliweza kuanguka, lakini siku moja mwaka mmoja uliopita, wahusika wa ghorofa hilo waliweza kuposti kupitia mitandao ya kijamii kwa kusema kwamba jengo